Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheck kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako. Pia nimeandaa group la WhatsApp na weka link kwenye description then ukajoin. Pia kuna link za account za ku-trade forex kwa broker tofauti tofauti, kwa unaweza ukacheck then ukajoin na ukaanza kufanya practice mpaka ukawa full trader. Na hii ni session namba 17. Kwa hiyo usikose kuweza kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi na usikose kuweza kufuatilia mwendelezo wa vipindi hivi. Leo nimekuletea session ambayo inahusu jinsi ya ku-trade forex kuweza kutumia breakout strategy. Sasa breakout ni nini katika trading? Hii breakout huwa inatokea endapo price au bei ikiwa imevuka area ya support au resistance level. Kwa hiyo kama soko likishindwa kuheshimu support pamoja na resistance level, tunasema breakout imetokea. Kwa hiyo ndipo trader atakapoweza kuweza kubuy au kusell. Na maana kama price au bei imevuka support, kama imevuka support trader atasell, na kama bei imevuka resistance trader atabuy. Kwa hiyo tuna trade kwa namna hii kwa kuweza kutumia hii strategy ya breakout strategy. Kwa hiyo unaweza ukafanya practice namna gani ya kuweza kutumia kutrade kwa kuweza kutumia breakout strategy, lakini tutaziangalia huko mbele. Hebu tuangalie mifano ya hii breakout strategy. Ukiangalia huu mfano namba 1, soko lilikuwa likiheshimu hii resistance ambayo unaiona, lakini ukiangalia hapo katika hiyo cycle kuna breakout imetokea, ina maana hii candlestick imekuwa close katika outside ya resistance. Kwa hiyo hapa ni breakout imetokea. Kwa hiyo tunaweza tuka place order ya kubuy na tukaweza kucapture movement nyingine. Na always tunapokuwa tuna trade katika hii breakout strategy lazima tuweze kuconfirm hii entry. Muda mwingine huwa kunakuwa kuna false breakout. Kwa hiyo make sure entry ambayo unaipata ya breakout unakuwa unaiconfirm ili usiweze kutrade katika false breakout. Kwa hiyo make sure entry unaiconfirm. Nitaandaa tutorial kwa ajili ya kuweza kuelekeza namna ya kuweza kuidentify profitable breakout. Kwa hiyo make sure unafuatilia mwendelezo wa hivi vipindi ili uweze kuwa full trader. Na hii breakout mara nyingi huwa inakuwa inatuonyesha change ya market. Ina maana soko linaweza likawa linatembea katika sideways au ranging, lakini sasa linahama linaenda katika uptrend au downtrend. Kwa hiyo inaweza ikatokea hii breakout ya kuweza kutuonyesha kuwa soko limebadili mwelekeo kutoka katika direction fulani na kwenda katika direction nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukatake advantage soko linapokuwa linabadilika kutoka kwenye aina moja kwenda aina nyingine. Na ukiangalia mfano namba 2 ni huu hapa. Soko pia lilikuwa likiheshimu resistance kama unavyoona hapo, ila hii candlestick ambayo ina strong momentum hii ndefu, ukiangalia hapo ime close outside ya resistance. Kwa hiyo mpaka hapa tuna uwezo kuconfirm kuwa breakout imetokea. Kwa hiyo soko limehama katika ranging au hii sideways na linaenda katika uptrend kama unavyoona. Kwa hiyo tunaweza tukatake hii advantage ya kuweza kutrade kwa hii breakout. Maana breakout ni hutokea endapo pale candlestick itakapokuwa ime close outside ya resistance au support. Kwa hiyo tuna confirm kuwa tunaenda katika aina nyingine ya soko. Kwa hiyo tunaweza tuka place order za aina nyingine. Tukiangalia mfano wa tatu pia, ukiangalia soko lilikuwa linatembea katika ranging. Ukiangalia hapo kwenye cycle, hii candlestick ime close outside ya support level. Kwa hiyo mpaka hapa tuna confirm kuwa tunahama katika ranging market na kwenda katika downtrend market as you see hapa. Kwa hiyo fursa pekee hapa ni kuweza kuplace order za kusell. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tuna trade kwa kuweza kutumia breakout strategy. Nitaandaa video kukuonyesha namna gani ya kuweza kutrade direct katika market. Kwa hiyo make sure ume subscribe